Alikuwa aamini kama chini ya kaburi kuna adhabu, ikamtaka aingie na kamera chini ya kaburi baada ya kufufua kaburi la marehemu mmoja mtenda dhambi. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi Tamu TV Recap, usisahau kutufollow, usisahau kusubscribe. Picha yetu inaanza ikiwa ndani ya kaburi, inamuonyesha mwanadada akianza kuchukua matukio mdogo mdogo, na huku juu kaka yake akimsubiria sana zaidi ya sana. Na mara kuna nyoka anaingia taratibu bila kaka mtu kumuona ule nyoka ambaye yuko ndani ya kaburi lile. Kaka akiwa anasubiria na dada akiendelea kuchukua rekodi humu, aangalie huyu mtu ambaye amekufa. Akaturudisha kidogo miaka 20 iliyopita baada ya dhuluba zito kutokea katika familia yake na wazazi wake kuuawa. Na hapa dada alishuhudia kifo kile kikamilifu, na walipofika katika sheria ama maaskari hawana lolote walifanya kwa wale watu wabaya. Na dada anaamini siku zote hakika hakuna hukumu yoyote ambayo inatokea kabulini hata kama mtu mbaya akifa. Na hapa akiwa shuleni kuna sehemu moja mwalimu akawa anamwambia, kwa nini ulienda au kwa nini unatamani kwenda katika lile shimo ambalo tunakataza watoto wasiende? Maana watu wote walioenda mule hakuna hata mmoja ambaye ametoka salama, wote walikufa mule mule ndani ya shimo hilo. Maadamu alimkataza sana, lakini bibie hakutaka kuamini kwa sababu yeye tangia amekufa wazazi wake katika shule hii ya watoto yatima ambayo analelewa, aamini kwa nini watu wabaya kweli kwa Mungu anapewa adhabu. Basi kaka alimkataza usiingie ndani ya hilo shimo, hakika utapoteza maisha. Lakini dada akawa mbishi na kuzama ndani moja kwa moja ndani ya shimo lile, na huku akiwa na kaka yake wakimulika taa za hapa na pale. Lakini mara ghafla wanakuta kiza kizito, dada muoni kaka na kaka muoni dada, na hata alivyoitana hakuna mtu yote ambaye anasikia sauti ya mwenzie. Lakini mara ghafla dada anasikia sauti ya ajabu, sauti kama ya mtoto, na anapoangalia hapa anamkuta mtoto mdogo ambaye yuko ndani ya shimo hilo. Lakini huyo hakuwa mtu wa kawaida, bali ilikuwa ni nafsi ya kishetani ama nafsi roho ambayo inayo imekufa. Anaambia, kwa nini umekuja huku, umefuata kitu gani wewe? Hakika leo hautarudi salama. Dada alipomuona huyu jamaa alishota mporampola kutoka haraka haraka ndani ya pango lile, na alipotoka hapa alikuta watu wengi wakimsubiria nje. Haya, walipomchukua moja kwa moja na mwanamama huyu akamwingiza ndani, akamwambia, hakika nilikukanya vya kutosha, lakini kwa nini hutaki kuelewa? Na unajua siku zote sisi tuko sheria hapa, tunaongozwa na watu ambao wanatulipa au watu ambao wametuweka hapa kutudhamini. Dada akavalishwa vizuri kuelekea tena shuleni, lakini amekanywa vikali asiendelee na tabia zile. Lakini akiwa hapa anaona watu wanapita pita na akatoka nje ili mada ongea na mwalimu wake. Akamwambia, mwalimu, nimejua kwa nini yule mtoto ambaye yuko pangoni kule amekufa, na kwa nini mtoto yule ameondoka, na kwa nini mnaacha mambo haya yatokee. Akamwambia, sikiliza, hii sehemu inamilikiwa na watu ambao wanachukua watoto wa kiume na kuwafanya wanavyotaka wao. Kwa hiyo wewe haiwezekani ukaingilia mambo yoyote haya. Kwa hiyo bidada yuko pembeni pale analazimisha, kwa sababu ule mtoto Falhat alishaingia ndani ya lile pango na alishajua. Kwa dada huyu mwalimu alikuja kumsema mwalimu mkuu wa hiki chuo. Kwa hiyo sababu sasa hapa zinaonekana wazi, na bidada kipindi walimu wanaongea mambo haya yote anasikia, kwa kuwa yule mtoto ambaye yuko pangoni Ismaili amekufa, na yeye amekishuhudia na anajua kwa nini Ismaili amekufa. Ambaye sikiliza, hii sehemu watoto wa kiume hawahitajiki kabisa na wa kike tunawalea, lakini ikifikia muda mabosi wanawachukua na kuwatumikisha kazi wanazotaka wao. Kwa hiyo dogo anapata ufumbuzi na kujua kwa nini mambo gani ambayo yanaendelea hapa. Na kweli kaka yake na yeye alikamatwa kama alivyoshikiliwa Ismaili, na Ismaili mpaka mpelekea sasa hivi amepoteza uhai na yuko ndani ya pango lile. Dogo akajaribu kutaka kutoka ama kutoroka, wakataka kumzuia na wakamfungia vitu vingi ili mradi asitoke nje. Akafanya mitihani ili mradi atoe dirisha, na kweli alifanikiwa kutoa zile mbao. Na alipotoka hapa, maadamu akamwambia, haraka sana, shika nguo zako, shika na hizi hela zitakusaidia mbele mbele ya safari, na kakako yeye amekamatwa. Kwa hiyo maadamu hawa watu alijua kabisa wanajifanya wema, wanalea watoto, kumbe hawana lolote, bali watoto wanaenda kuwauza kwa matakwa yao. Dogo akapiga gari lile jiwe kwenye kioo pale cha mbele. Basi waliposhuka kwenda kuangalia, naye akaenda kufungua mlango akaondoka na ndugu yake. Haya, wakatoka moja kwa moja, tunarudishwa kwa huyu hapa mzee sasa hivi, miaka hii ya sasa hivi ambao dada anaendelea kutuelezea akiwa bado yuko ndani ya shimo la kaburi. Huyu mzee yeye ni mtenda dhambi sana, ambao huyu mzee yeye anawalawiti watoto, anafanya mapenzi yani ya hatari hatari, mkewe naye, lakini siku zote anawanyanyasa watoto ambao anawalea. Na hapa mke wake leo alidondosha kama kapete hivi ama pete amemvalisha, lakini huyu mzee alitakiwa kuhukumu ama kuhukumiwa jambo fulani, kwa sababu huyu nesi anaonekana kama anammezea mate huyu mzee. Haya, mwanadada huyu alikuja moja kwa moja kwa huyu bosi wao ambao anawamiliki, mzee ambaye ana mambo mengi chungu mzima hapa. Kwa hiyo mzee mbele za watu ana pretend kama yeye ni mtu mzuri, lakini huyu mzee kumbe ni mtu mmoja mchafu sana. Dada, Ushahidi wote wa mzee akipinda akinyanyasa watoto kingono, akinyanyasa watu kingono, huyu dada aliona akamwambia, tafadhali naomba uconfess kwa Mungu wako, la sivyo na kupiga bunduki. Mzee akaona isiwe shida, mzee akajiua yeye mwenyewe. Na baada ya kujiua, baadhi ya watu na wahusika wakubwa walikuja na akamwambia, hakika ulichokifanya wewe ni kikubwa, na leo mzee hapa anaoshwa kwenda kuandaliwa kwa ajili ya kuzikwa. Ndo hapa picha yetu ilipoanza mara ya kwanza kabisa, tuliona dada akivua shati na akiingia katika jeneza ama kaburi ambalo anataka kuamini huyu mzee kwa matendo yake machafu ya kinyama. Je, huyo Mungu atatuma kweli malaika ama kuja kumpa adhabu ndani ya kaburi? Na ndo maana picha yetu ilivyoanzia imeanzia dada anaingia chini ya kaburi. Hii ni sini yetu ya mwanzo kabisa, ndugu zangu watazamaji. Tuendelee na Tamu TV Recap, sisi hatuachi kitu. Haya, na kama vile tuliona nyoka wale dondoka taratibu na kuingia ndani, lakini dada anaonekana kama kaka yake alimvuta juu na kwenda kuangalia kitu gani ambacho wamekirekodi. Umeelewa? Dada baada ya kumuonyesha kitu ambacho amekirekodi, nadhani pale hawakuona kitu na hakuna jambo lolote ambalo aliona. Akaita watu interview, yani live waweke, ili mradi yule nyoka ambaye alionekana kama pale anapita wajue kama kweli jamani kaburini kuna adhabu, lakini hakuna chochote kilichoonekana. Na dada alikuja kumwambia kakake, ina maana material yote wewe umeyafuta, na ingalikuwa sisi tunataka ushahidi. Akaambiwa hakika hakuna unachokifanya hapo, ni kukosea tu, adhabu zipo. Dada ambaye adhabu yenyewe ziko wapi sasa ulizosemea wewe? Na kwa nini umefuta mkanda ili mradi tuwatishe watu? Na ilibidi tuwabainishie tu kama hata mtu mbaya akifa kaburini hakuna adhabu. Kaka anaambia adhabu zipo, adhabu zipo, lakini huwezi kuziona kwa kawaida. Umeelewa? Kwa hiyo hapa wakawa wanakinzana mtu na kaka yake. Dada akarudi kaangalia picha ya familia yake taratibu, machozi anakumbuka mbali jinsi alivyoishi na familia yake, chozi linamtoka, lakini hapa anasikia sauti ya mtu ikimuita. Na aliposikia sauti ile, alipoangalia hakumuona mtu, na akatoka mdogo mdogo kwenda kufuatilia ni nani ambaye anamuita na nani ambaye anaita jina lake. Aliangalia kulia kushoto, lakini aliona kivuli hapa, akaendelea kukifuata, akakutana na bibi mmoja yupo hapa. Bibi huyu amekuja na malalamiko, anambia hakika mume wangu ananichiti, yuko huko na binti mdogo anafanya naye mapenzi. Na kweli dada kuja kuangalia hapa, alimkuta baba anakula mzigo binti mdogo ambao ni nesi. Haya, mzee huyu hakujali. Alipotaka kumwambia mkewe, mkewe alisita. Mkewe akaona huyu mwanaume ni mchafu, shetani, laana kum, laana kum. Mume gani wewe? Wa nini mimi wewe? Toka zako usiniletee laana. Bidada alipiga kelele sana kwa sababu mume anaonekana ni mwema mbele za watu na uzee wake. Kwa hapa bidada akaona bora aitoe ile pete kwa bahati mbaya, lakini alidondosha ile pete akabidi aitafute ndani ya hili la kuoshea washing clothes ile hapa dude. Kwa hiyo ile dude baada hapo akajikuta anabonyeza batani na batani kaanza kumzungusha bidada kila kitaka kuzima. Bibi yule mpaka umaiti unamkuta, na bibi huyu mauti umemfika, na bibi huyu amepoteza maisha. Mume alipiga kelele sana kwa sababu mkewe amekufa bila kumwomba radhi, bila kumwomba samahani, bila kumtaka msamaha. Bidada anaendelea kuangalia vitu vingi na kujionea mambo mengi tangia ametoka kwenye lile kaburi. Umeelewa? Mzee alilalamika sana. Kwa hiyo mzee kwa madhambi yake yote hapa, lakini bado amefanya uchawi, amefanya ujinga. Dada akaja kwa bibi mmoja ambaye ni mshirikina, akasema mimi naweza nikaita hiyo roho na tukaiuliza kwa nini amekufa, na je alivyokufa amemsamehe mtu ambaye amemsababisha kifo? Kwa hiyo wakaitana, na hapa mchawi anamtambulisha, jamani, leo katika kikao chetu hiki ama kikazi chetu kutakuwa na ubibie, naye shida yake aangalie ama ajue ilo ilipoenda ni wapi. Basi alikaa chini na hawa wote wachawi wanataka kujua lengo la huyu binti, ajue kama yule bibi amekufa kwa halali ama hajakufa kwa halali. Sasa jambo la kushangaza, bibi yule marehemu aliyekufa anaongea katika mwili wa huyu mama hapa mganga, na sauti ni ile ile, unajua sijapenda sana kwa kila ambacho kimetokea. Anaambia kwa nini hujapenda sana? Mume wangu ilibidi aniombe msamaha, lakini yeye amefanya ujinga sana kutembea na mtoto mdogo ambaye amenitia mimi mawazo mpaka nakaribia kufa. Sasa watu wote wakaanza kuongea sauti ile ile ya mama mmoja. Dada akaona akatoka na akafungua mapanzia ili mradi uganga ule ama uchawi ule usiendelee hapa, kwa sababu kila mtu alipandisha shetani. Na alipotoka hapo taratibu akaenda kuandaa mazingira, lakini bado anajikuta kama anataka kuuawa na yule mzee. Mzee alimshambulia vikali. Kwa nini? Kwa sababu wale watu wote walisema huyu mdada aliyefanya jambo hili naye auawe, kwa sababu yeye ameua mke wa mwanaume. Kwa hiyo dada alishindwa kumtetea huyu nesi ambaye alitembea na yule mdada, alitembea na yule mbaba. Kwa hiyo bibi yule alikufa kwa sababu mumewe, umeelewa? Na mumewe alikuja akamwambia, kwa nini jamani mnaua watu wasiokuwa na hatia? Akaambiwa huyu hatia anayo, asingekuwa na hatia wala asingeuawa. Kwa hiyo kawa ukinzani, umeelewa? Dada lengo lote na mambo yote haya anatuonyesha kwa tujue kwa nini anachukia watu wabaya.
Umeelewa? Kwa hiyo dada yule alifariki dunia, na hapa watu matangazo mbalimbali katika taarifa za habari wanaongelea kuhusu masuala haya haya ya kishirikina, kuhusu jinsi kuuawa, watu wanalalamika lalamika, mahakimu wamewapoteza. Yaani kila mtu anaongea haja kwake, kwa sababu dunia yote haina haki. Haki siku zote mashehe wanasema itapatikana kwa Mungu. Lakini sasa dada anajiuliza, hii haki ambayo watu wanaizungumzia itapatikana kwa Mungu? Mungu yupi huyo? Basi dada akiwa amechanganyikiwa, hana moja wala mbili na majibu ya maswali yake kichwani hayapati, akarudi moja kwa moja na kufukua kaburi. Na alipofukua kaburi anataka kwenda kuhakikisha na ajue kweli wanachokisemea watu, lakini leo anapoingia ndani ya lile kaburi hakuna mtu hata mmoja. Yaani mwili wa marehemu hauonekani tena, na anaendelea kuutafuta sasa mwili ili mradi apate maneno ya kwenda kuambia watu. Mwili aliusaka, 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 aliusaka mpaka akausaka tena. Yaani alitafuta mpaka akatafuta tena, na mwisho siku anakuta njia iliyonyoka ndani ya lile shimo ambalo mara kwanza lilikuwa kaburi la kawaida na aliingia, lakini leo anakuta lile kaburi lina njia kubwa, na akakumbuka, mbona eneo hili ndio kama ambalo nimemwona ule mtoto Ismaili nilipoambiwa miaka ile ya utoto nisiingie. Basi na kweli leo anasikia sauti za hapa na pale, pale na hapa, na dada akaanza kushota mpora mpora kutaka kuangalia ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa, lakini mara ghafla anakuta viumbe na watu wamekaa kama wazazi wake ama familia yake. Alipoangalia kwa makini na kuamulika, nguvu dada zinataka kumuisha, lakini watu wale hawakukaa sana na mwisho wake wakapotea. Dada akaona sengine hii ni ndoto, na kama jinsi nilivyoambiwa nikikuta kitu kama ni ndoto ambacho kimekuja machoni mwangu, na kama sio kweli nikifumba macho nikifumbua hivyo vitu havipo. Dada anakuta alama mbali mbali na kuona watu, mizimu imesimama, mizimu ile mingi sana. Dada ikabidi afanye ile swala la kufumba macho, alau Mungu amjalie ikiwezekana atoke salama pale. Ile kufumba macho kufumbua kwa imani yake akute kitu vijaondoka, lakini anafungua anakuta nafsi nyingine zimezidi kumsogelea na kila kitu ni kweli. Kumbe dada anakuja kushtukia hayupo katika ndoto, bali yuko katika reality. Na yule kijana Ismail wa miaka ile ambaye alimkuta ndani ya ile kaburi alimfuata akamwambia, wewe hakika mimi nimekufa ama mmeniua, lakini sasa hivi siogopi tena kufa, kwa sababu alau na mwili ambao naishi na mwili ambao unaendelea kudumu. Bidada akawa anaangalia, lakini kwa mbali kuna mzimu unakuja. Mzimu ule ulikuwa uko juu ya lile pango. Dada hakutaka na akaendelea tena kuangalia, huku Ismaili akiongea maneno mengi. Mzimu ni wapo, unashota mpora mpora, ukiwafuata kama lingo na madoridori, yani maringisho. Dada kwenye usekeseke msekensekela anakuja kushtuka, kumbe yupo kaburini bado. Yani ule mwanzo alipoingia kaburini, kumbe hakutoka tena. Na hapa anaona mambo ya ajabu mengi. Kwa ina maana Mungu alimpa usingizi ndani ya kaburi lile, ili mradi mambo mengi apate kujionea. Na kweli vitu vingi akaona, kumbe adhabu zipo. Na nyoka taratibu anashuka, lakini nyoka yule wala hakumfanya chochote bidada, na akaenda katika mwili wa marehemu na akamwingia mdomoni. Kaamka na sanda yake dada, kila kitu na video inaendelea kuchukua damu nyingi. Nyoka anampa adhabu yule marehemu kwa mambo ambayo ameyafanya duniani, kulikuwa tesa watu. Dada alipiga kelele na akataka msaada. Mwisho wa siku kaka yake akamwamsha dada, ingalikuwa amechoka. Wanangwe, kuna kufa na kaburini kweli kuna adhabu. Oh, komenti zenu baki chini. Oh, na mniambie huyu dada mambo yake ambayo alikuwa anafanya yuko sahihi na kweli? Je, kwa wewe imani yako unaamini kama kweli kuna adhabu mtu anapokufa? Nataka tuendelee kwa pamoja hapa hapa Tamu TV. Mniambie wewe kwa imani yako unaamini vipi, mtu akifa ameshakufa au kuna baada ya maisha mengine baada ya kifo? Hapa hapa Tamu TV pekee, kisiwa cha burudani, kisiwa cha recap tamu za kutisha kama hizi. Usisahau kutufollow, usisahau kucomment, usisahau kusubscribe. Chao.